Kidogo kidogo tayari wenzake kama 10 washakufa, na yeye hapo alipo ana miaka 70. Sasa huyu siye anaitwa huyu, manake atatupelekesha. Hakuna kuoneana muhali katika kutekeleza dini kubwa. Hawa wengi wanasoma, lakini wengi wao wanaonekana wana muhali katika kufanyia kazi kile walichokisoma. Hicho ndio kinachowafelisha wengi. Utaona wanajazana madarasani, lakini hebu tuwaangalie kile walichokisoma wanakifanyia kazi, hawawezi. Hawa watu wa sunna humu msikitini, mnaweza mkasoma kitu mkenda sehemu kimeshasomeshwa na ashajua kwamba hichi hakifai, akifika kule anaanza kubabaika, anaangalia watu wanafanya nini. Kwa mfano mnasoma hapa kama janaizi, si mnasoma hapa, mwende mazikoni, haifai kufunika maiti, kupepea. Yeye yule ndo atakuwa wa mwanzo kufanya hivyo. Anaona haya, haifai kuomba dua baada ya sala. Yeye akimaliza kusalisha ndo wa mwanzo ataomba dua. Sasa wasoma nini? Sasa hakuna, hii ndo watu wa bid'a. Hauna tofauti wewe na mtu wa bid'a, wang'ang'ania matabu tu. Lakini sasa bora ungesoma hadithi zako mbili tatu, alafu ukaenda kufanyia kazi kile ulichokisoma. Hicho ndio kinachotakiwa. Ndio maana wanaonekana vijana wana jazba, si jazba kwa sababu wanafanyia kazi kile wanachokisoma. Sasa wao kwa sababu wameshindwa, ndio maana wanasema mna jazba. Hamna jazba. Kwa hiyo huyu ndio anaitwa istikamatu dini, wajitinabu, na anatakikana ajiepushe ma yujibu alfiski, yale yaliyokuwa kwamba ni wajibu kwamba haya yatamtia mtu katika ufasi, min almuharramat, katika mambo ya haramu. Huyu ndio anaitwa ana msimamo yule katika dini, anatekeleza mambo ya wajibu na anajiepusha na kila jambo la ufasiki. Wastikamatul murua, alafu kwa sababu alisema adala maana yake ni kuwa na msimamo katika dini, wal murua maana yake istikamati almurua. Murua ni sasa na kusema kila adabu zilizokuwa nzuri za nafsi. Ndio anasema an yafala, ni mtu kufanya ma yale ambayo yahmiduhu nnasa, watayasifu watu kumsifu yeye, alaihi min aladabi, katika adabu, wal akhlaqi, na tabia. Wayatruku, na aache ma yale ambayo yadhumuhu nnas, watakayokuwa wanamtukana watu, alaihi, kwa hayo, min dhalika, yani wakawa watu wanamtia ila, yule shehe gani yule shehe anavuta sigara, mfano kama huo. Sasa hapa tayari washakutia illatul kadi, hayo umeiona hiyo, katiwa ila hiyo. Yeye ni shehe lakini anaonekana kwa mfano anaenda sokoni na pensi, mnawajua kama hao kina Suraga, umefahamu eh? Wanakwenda kule sokoni na pensi. Sasa shehe vipi huyu? Sasa hawa sio hawa, hawatufai kabisa hawa, manake hawapo katika murua. Yaani yeye ana timu yake inaitwa Manchester, ikicheza Manchester yuko mbele pale katika TV kwenye vijana tili, na yuko mbele pale anashangilia, alafu huyu ndo shehe. Sasa huyu itakuwa ile adabu na akhlaki hazipo. Umefahamu vizuri hapo? Hawa ndo watu wa bid'a hawa, wanakuwa kwa design kama hizi. Leo anacheza Simba, basi katafuta fulana la Simba na yeye anavaa. Leo anacheza Yanga na yeye kwa sababu mwanachama wa Yanga anavaa fulana la Yanga na anakuwepo kule. Sala inawezekana ikampita pale pale katika uwanja wa mpira, au yupo kwenye siasa, ajitia kwenye magari, wanawake wanaume wanaenda zao shamba na yeye yumo mle mle. Sasa hii sio istikamatul murua, yeye atakuwa hana msimamo mzuri katika adabu maana.